بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulielezea katika kikao cha pili risala hii Nazilatul Majaa, al-ahdathu tatakallam wal-qari'u yata'allam wa bala'un a'zamu min fairus corona. Janga la njaa ni balaa kubwa na ni janga kubwa kuliko virusi vya corona. Tukaelezea jinsi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilitokea njaa hiyo. Pia njaa hiyo ilitokea huko nyuma katika zama za Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail. Kadhalika zama za Nabii Yusuf ilitokea janga hili la njaa. Leo tunaelezea katika zama za Mtume sallam wa hususan masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. قال المؤلف حفظه الله تعالى: وكان أبو هريرة يسرع من الجوع. Alikuwa Abu Huraira akiangushwa na kuzimia kwa sababu ya njaa. Abu Huraira as-sahabiyu al-jalil alikuwa akiangushwa na kuanguka na kuzimia kwa sababu ya njaa. Rawa al-Bukhari bisanadihi حدثنا حماد عن أيوب عن محمد قال: كنا عند أبي هريرة وعليه ثوبان ممشقان من كتان. Tulikuwa kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu na alikuwa ana nguo mbili zenye kutiwa rangi hiyo ya udongo za katani. Fatamakhata, yani akatoa uchafu, akatoa kamasi. Qala bakh bakh, akasema neno hilo kwa kushangaa huyu Hamad, huyu Muhammad akasema hivi kwa kushangaa, bakh bakh, Abu Huraira yatamakhatu fil kattan. Abu Huraira anatoa makamasi katika nguo hiyo ya katani. Laqad ra'aytuni wa inni la akhirru fima baina minbari rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ungeniona mimi na mimi nilikuwa ninaanguka. Abu Huraira anaelezea, nilikuwa ninaanguka baina ya mimbar ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ila hujrati Aisha, mpaka kwenye chumba cha mama Aisha, maghshiyan alayya, hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Fayajiu ljai, anakuja anayekuja, fayadhau rijlahu ala unuqi, anaweka mguu wangu juu ya shingo yangu. Wayura anni majnun, naonekana kama mimi ni mwenda wazimu. Wama bi min jununin ma bi illa aljuu, sina mimi wazimu isipokuwa nina njaa. قال ابن بطال عن المهلب: وجه دخوله في الترجمة الإشارة إلى أنه لما صبر على الشدة التي أشار إليها من أجل ملازمة النبي صلى الله عليه وسلم في طلب العلم جوزي بما انفرد به من كثرة محفوظه ومنقوله من الأحكام وغير ذلك، وذلك ببركة صبره على المدينة. Waji wa kuingia mtume huyo Abu Huraira katika tarjama ni kuashiria kwamba yeye Abu Huraira aliposubiri akavumilia shida ambazo ameashiria ni kwa ajili ya kumlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutafuta ilmu.
Abu Huraira alikuwa akimlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzake wanakwenda kufanya biashara, yeye anachukua ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akalipwa kwa sifa hizo ambazo amepokeka nazo, ambazo ni wingi wa alizozihifadhi katika hadithi na nukuu zake katika hukumu na mengineyo. Wadhalika bibarakati sabrihi ala almadina, kwa baraka hilo ni kwa sababu ya baraka za kusubiri kwake pale Madina na shida hizo na matatizo hayo. Wa akhraja al-Bukhari biisnadihi an Mujahid anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu kana yaqul, Abu Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa akisema, Allahu alladhi la ilaha illa hu in kuntu la a'tamidu bikabidi ala al-ardi min al-ju', Allah ambaye hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, nilikuwa ninategemeza ini langu juu ya ardhi kwa njaa. Wa in kuntu la ashuddu alhajuza ala batni min alju', na nilikuwa nikifunga kamba juu ya tumbo langu kwa sababu ya njaa. Walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu, nilikaa siku moja katika njia yao ambapo wanatokea masahaba. Famarra Abu Bakrin, akapita Abu Bakr radhiyallahu anhu. Fasaltuhu an ayatin min kitabillah, nikamuulizia kuhusu aya fulani katika kitabu cha Allah. Ma saaltuhu illa liyushbi'ani, sikumuuliza isipokuwa anipe chakula nishibe. Famarra, akapita Abu Bakar, walam yaf'al, hakufanya hivyo. Thumma marra bi Umar, kisha akanipitia Umar. Abu Hurairah anaelezea, kisha akapita pale kwangu Umar. Fasaltuhu an ayatin min kitabillah, nikamuulizia kuhusu aya fulani katika kitabu cha Allah. Ma saaltuhu illa liyushbi'ani, sikumuuliza isipokuwa anipe chakula nishibe. Ilikuwa sikusudii kwamba anielezee hiyo aya, na ilikuwa nakusudia kwamba atanipa chakula cha kunishibiza. Famarra, akapita, falam yafal, hakufanya hivyo. Thumma marra bi Abul Qasim, kisha akanipitia Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama hina raani, Mtume sallam akatabasamu wakati aliponiona. Waarafa ma fi nafsi, akajua yaliyo katika nafsi yangu. Wa ma fi wajhi, na yaliyo katika uso wangu, akajua kwamba niko na njaa. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Hirrin. Qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala ilhaq, njoo. Wa madha, akaenda. Fatabi'tuhu, nikamfuata. Fadakhala, akaingia. Fasta'dhana, akaomba idhni. Faadhina li, akaniruhusu na mimi. Qala faadhina li, akaniruhusu. Fadakhala, yeye akaingia nyumbani kwake. Fawajada labanan fi qadahin, akakuta maziwa katika glasi. Faqala min aina hadha laban, yatoka wapi maziwa haya? Qalu, wakamwambia ahdahu laka fulanun au fulana, amekupa hidaya fulani, sahabi au sahabia, amekuletea hidaya. Qala Aba Hirrin, Mtume akasema ewe Abu Huraira. Qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala ilhaq ila ahli suffa fad'uhum li, nenda kwa ahlu sufa waite ahlu sufa, wale masahaba, wale maskini ambao walikuwa wakiishi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, wanaitwa ahlu sufa. Akamwambia nenda kawaite ahlu sufa hapa kwangu. Qala wa ahlu sufa adhiyafu lislam, ahlu sufa ni wageni wa Uislamu. La yauna ila ahlin wala malin wala ahadin, hakuna mali watu wanaowahifadhi wala mali wala hakuna yoyote. Idha atathu sadaqatun ba'atha biha ilaiha, Mtume ikimjilia sadaka huwapelekea hao ahlu sufa. Walam yatanawal minha shay'an, na hachukui chochote katika sadaka hiyo. Wa idha atathu hadiya, ikimjia hidaya zawadi, Arsala ilaihim, huwapelekea, wa asaba minha, na hupata naye katika zawadi hiyo, wa ashrakahum fiha, na huwashirikisha hao ahlu sufa katika zawadi hiyo. Fasaani dhalika, likanihuzunisha hilo. Fakultu, yani hilo la kuntuma nikawaite wale masahaba ahlu sufa likanihuzunisha, anasema Abu Huraira. Fakultu, nikasema, wama hadha labanu fi ahli sufa, maziwa gani haya kwa ahlu sufa? Kuntu ahaqqa ana an usiba min hadha laban sharbatan ataqawa biha, mimi nilikuwa na haki zaidi kwa maziwa haya, na haki zaidi mimi kupata maziwa haya ninywe japo tama moja ili nipate nguvu kwa tama hilo. Fa idha jaa amarani fakuntu ana utihim, nikawa mimi nawapa wale masahaba. Wama asa an yablughani min hadha laban, na pengine maziwa haya hayatanifikia. Walam yakun min ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam buddun, sikuwa na budi katika kumtii Allah na taa na pia kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yani maziwa ni kwenye glasi na masahaba wale ahlus sufa ni wengi, na mimi naambiwa niwape, pengine yasinifikie mimi watayamaliza. Qala, mtume akamwambia khudh fa'atihim fa'atihim, chukua uwape hawa ahlus sufa haya maziwa. Qala fa akhadhtu alqadah, nikachukua ile glasi. Faja'altu u'tihi ar-rajula, nikawa ninampa mtu. Fayashrabu hatta yarwa, anakunywa maziwa yale mpaka anaondosha kiu chake. Thumma yaruddu alayya alqadah, kisha ananirudishia ile glasi. Fa'utihi ar-rajula, nampa mtu mwingine. Fayashrabu hatta yarwa, na yeye anakunywa mpaka anaondoa kiu chake. Thumma yaruddu alayya alqadaha, kisha ananirudishia ile glasi ya maziwa. Fayashrabu hatta yarwa, kila anayekunywa anakunywa mpaka anatosheka, anaondosha kiu chake, halafu ananirudishia. Hatta ntahaitu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikaishia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qad rawa alqaumu kulluhum, na watu wote wameondosha kiu chao. Fa akhadha alqadaha, mtume akachukua ile glasi ya maziwa. Fawadhahu ala yadihi, akaiweka katika mkono wangu. Fanadhara ilayya fatabassama, akaniangalia mtume akatabasamu. Faqala, akasema, ya aba hirrin. Qultu labbaika ya rasul Allah. Qala baqitu ana wa anta, nimebakia mimi na wewe hatujakunywa. Qultu sadaqta ya rasul Allah, umesema kweli ya rasul Allah. Qala uq'ud fashrab, mtume akamwambia Abu Huraira, kaa unywe sasa wewe. Faqa'adtu, Abu Huraira anasema nikakaa. Fasharibtu, nikanywa. Faqala ishrab, mtume akasema tena kunywa. Fasharibtu, nikanywa. Fama zala yaqulu ishrab, mtume akaendelea kusema ishrab, hatta qultu, mpaka nikasema la, hapana, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa ambaye amekutumiliza wewe kwa haki, ma ajidu lahu maslakan, sipati njia tena ya kuyaingiza maziwa hayo, nimeshashiba, nimeshaondoa kiu. Qala faarini, mtume akamwambia nipe mimi sasa. Faataituhu alqadah, nikampa ile glasi ya maziwa. Fahamidallah, mtume akamhimidi Allah. Wasamma, na akasema bismillah. Washariba alfadla, mtume akanywa yale maziwa yaliyobakia baada ya kunywa masahaba wote mpaka Abu Huraira, mtume ndiyo akanywa mwisho, kama alivyosema mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, saqi alqauma akhiruhum shurba. Kwa mtume akanywa yeye wa mwisho, kwa sababu yeye ndiye aliyewapa maziwa yale. Amruhu sallallahu alaihi wasallam biit'ami aljai, amri yake mtume sallam ya kumpa chakula mwenye njaa. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أطعموا الجائع وعودوا المريض وفكوا العاني، رواه البخاري. Mtume صلى الله عليه وسلم asema at'imu aljai'a, mpeni chakula mwenye njaa, waudu almaridha, mwamkueni mgonjwa, Wafukul ani, mkomboeni yani aliyetekwa, mkomboeni mateka. Qala al-allama Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala fi sharh Riyadh as-Salihin al-mujallad ar-rabi' safha 469: fa idha wajadna insanan jai'an. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah asema tukimpata mtu mwenye njaa, wajaba alaina jami'an an nut'imahu, ni lazima sisi sote tumpe chakula. Wa it'amuhu fardhu kifaya, na kumpa chakula ni fardhi kifaya. Idha qama bihi man yakfi saqata anil baqin, wakitekeleza hilo watakaotosha, saqata anil baqin, inawaangukia madhambi wote waliobakia. Yani mtu mmoja tu akitekeleza wajibu huo wa kumpa chakula, wengine hawana madhambi. Fa in lam yaqum bihi ahadun ta'ayyana ala man alima bihalihi an yut'imahu, asipotekeleza hilo yoyote, ni lazima kwa aliyejua hali yake ampe chakula huyo mwenye njaa. Wakadhalika aidan kiswatul ari, vile vile kumpa nguo aliyetuputupu, wa huwa fardhu kifaya, hiyo pia ni fardhu kifaya. Mtu mmoja akimpa nguo wengine hawana madhambi, lakini watu wote wakimwona mwenye njaa na wana uwezo na wakumpa chakula, au watu wote wakimwona mtu hana nguo na wana uwezo, basi wote ikiwa hawatampa, hao wote watapata madhambi. Lakini mmoja tu katika wao akimpa chakula au akimpa nguo, wote inakuwa hawana madhambi waliobakia. Alhathu ala alihsani wa ighathati alhayawan, kuhimiza kufanya ihsani na kuwaokoa wanyama. Uislamu unahimiza ihsan hata kwa wanyama. Qala fi hadha ad-din al-hanif al-amru birrifqi warahmati hatta bilhayawan, dini hii tukufu inaamrisha upole na huruma hata kwa wanyama. Licha ya watu, hata wanyama wafanyiwe huruma, hata wanyama wafanyiwe upole. Hii ndiyo dini ya Uislamu inavyoamrisha ihsan na rahma kwa binadamu na hata wanyama. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala bainama rajulun yamshi, Mtume anasema wakati mtu mmoja anatembea, fashtadda alayhi al'atashu, kiu kikamzidi, fanazala biran, akashuka katika kisima, fashariba minha, akanywa maji ya kisima hicho, akanywa katika maji ya kisima hicho. Thumma kharaja, kisha akatoka. Fa idha huwa bikalbin yalhathu yakulu thara min al'atash, alipotoka katika kisima mara kuna mbwa anakula mchanga, anatoa ulimi, yalhathu, anatoa ulimi, yakulu thara min al'atash, anakula mchanga kwa sababu ya kiu. Mbwa kwa sababu ya kiu anatoa ulimi wake na kula mchanga kwa sababu ya kiu kilivyomzidi. Faqala, yule mtu akasema, laqad balagha hadha mithla alladhi au mithlu alladhi balagha bi, imemfikia huyu mfano walilonifikia mimi katika kiu. Mimi nilikuwa na kiu kama huyu mbwa. Famala khuffahu, yule mtu akajaza maji katika kiatu chake. Thumma amsakahu bifihi, kisha akamzuia kwa mdomo wake yule mbwa, akazuia kile kiatu kwa mdomo wake, akapanda. Thumma raqiya, kisha akapanda kutoka katika kisima hicho. Fasaka alkalba, akampa maji mbwa huyo. Alivua kiatu chake akatia maji, alafu akakizuia kile kiatu katika mdomo wake, akapanda mpaka nje ya kisima kile. Alafu fasaka alkalba, akampa maji mbwa yule. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah akamshukuru na kumsamehe madhambi yake huyu mtu kwa sababu amempa maji yule mbwa. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasul Allah, wa inna lana fil bahaimi ajra, hivi sisi tuna thawabu kwa hao wanyama? Qala, Mtume akasema, fi kulli kabidin ratbatin ajru, thawabu ziko katika kila ini lililo majimaji, kila aliye hai Iwe ni mwanadamu au ni mnyama, kila kitu chenye ini lililo hai, hapo pana thawabu ukiwa utamfanyia ihsani. Kwa iwe ni mnyama, iwe ni mwanadamu, iwe ni kitu chochote ambacho kina roho, ukikifanyia ihsan pana ajri na thawabu. الحديث رواه البخاري ومسلم. وفي رواية للبخاري غفر لامرأة مومسة، alisamehewa mwanamke malaya, marrat bikalbin ala ra'si rakiyin yalhathu, alimpitia mbwa yuko juu ya kisima anatoa ulimi kwa kiu. Kada qala kada yaktuluhu al'atash, ilikurubia kiu kumuua mbwa huyo. Fanazaat khuffaha, mwanamke yule akavua kiatu chake. Faauthaqatuhu bikhimariha, akakizuia kwa ule mtandio wake. Fanazaat lahu min almai faghufira laha bidhalik, akamchukulia katika maji mbwa yule kwa kiatu kile chake, alafu akampa maji. Faghufira laha bidhalik, akasamehewa madhambi yake ya uzinzi, madhambi yake ya uzinifu akasamehewa kwa sababu ya kumpa maji mbwa huyo. قال بدر الدين العيني الحنفي رحمه الله تعالى في عمدة القاري المجلد 12 صفحة 208 وفيه أن سقي الماء من أعظم القربات. Katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba kutoa maji, kumpa mtu maji ni katika taa kubwa sana. Qala ba'dhu tabi'in man kathurat dhunubuhu fa'alayhi bisaqi alma, mtu ambaye madhambi yake yamekithiri basi ajilazimishe kutoa maji, kuwapa watu maji. Fa idha ghufirat dhunubu alladhi saqa kalban, ikiwa yamesamehewa madhambi ya huyu aliyempa maji mbwa, fama dhannukum biman saqa mu'minan muwahhidan wa ahyahu bidhalik. Anasema nini dhana yenu kwa mtu ambaye saka mu'minan, amempa maji muislamu muwahidan, mwenye kumpwekesha Allah, akampa uhai kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni aula huyu kusamehewa madhambi, ni aula mtu huyu alimpa maji muislamu muwahid, ni aula kusamehewa madhambi. Ikiwa mwanamke yule amesamehewa madhambi yake kwa kumpa maji mbwa. Fama dhannukum biman saqa mu'minan muwahidan, nini dhana yenu kwa mtu aliyempa maji mu'min muislamu muwahidan, mwenye kumpokesha Allah. Kwa ni taa adhima, ni a'dhami min a'dhami alqurbat, jambo la kutoa maji ukampa muislamu ajri zake ni kubwa, na mtu anasamehewa madhambi yake kwa sababu ya kumpa maji muislamu muwahid. Pamoja na kwamba hata akimpa maji kafiri pia anapata thawabu, lakini kwa mu'min muwahid ni aula thawabu hizo kuzipata kwa jambo hili dogo tu la kumpa maji akanywa. Waqala Ibn al-Qayyim fi Iddati as-Sabirin idha kana Allah subhanahu wa ta'ala qad ghafara liman saqa kalban ala shiddati dhamaihi, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe mtu aliyempa maji mbwa kutokana na kiu kikubwa alichokuwa nacho, fakaifa biman saqa al-itasha wa ashba'a al-ji'a, vipi kwa aliyewapa maji wenye kiu, watu wenye kiu, na akawapa chakula wakashiba watu wenye njaa, wakasal urata minal muslimin, akawapa nguo waliotuputupu katika Uislamu. Hapana shaka kwamba ajiri zake ni kubwa. Kwa jambo la kutoa chakula, jambo la kutoa maji ukawapa Waislamu, ukatoa nguo ukawapa Waislamu, ni jambo lenye thawabu nyingi, na mtu anasamehewa madhambi yake kwa qurba hizo. Aljuu wa maratibuhu, njaa na daraja zake. Aljuu wa maratibuhu, njaa na daraja zake. Aljuu alhaqiqi lahu maratib, njaa ya uhakika ina maratibi, ina daraja zake. Wa asma, na ina majina. Wa halat, na ina hali nyingi. Minha aljuu walmakhmasa walmasghaba.
Hizi zote zina maana ya njaa, lakini njaa hizo zinatofautiana kwa majina haya: aljuu walmakhmasa walmasghaba. Aljuu fi lugha, qala Ibn Mandhur fi lisani al-Arab, aljuu ismu al-makhmasa, juu ni jina la al-makhmasa, wa huwa naqidu shiba, na hiyo ni kinyume cha kushiba. Al-makhmasa ni kinyume cha kushiba. Walfi'lu jaa yajuu jaw'an wa jaw'atan wa majaa, fahuwa ja'i'un wa jaw'an. Ismu al-fa'il ni ja'i' na pia jaw'an. Walmar'atu jaw'a, mwanamke ismu fa'il yake ni jaw'a. Waljamu jaw'a wa jiya'un wa juwa'un wa juyya'un, jamii hiyo ya jaa. Walmajaa'atu walmaju'atu walmajwa'a bitaskini aljimi amul ju', amul ju' mwaka wa njaa. Walmajaa walmajua walmajwaa bitaskini aljim, kwa sukuni ya jim, amul ju'i ni mwaka wa njaa. Wa fil mathal aji' kalbaka yatba'ka, imekuja katika mathal aji' kalbaka yatba'ka, mpe yani mtie njaa mbwa wako atakufuata. Aji' kalbaka yatba'aka, mtie njaa mbwa wako atakufuata. Lakini ukimlisha sana atakula. Sammin kalbaka yakulka, ukimwandisha mbwa wako atakula na wewe pia atakula wewe uliyemwandisha ukampa chakula. Lakini aji' kalbaka yatba'aka, mpe njaa mbwa wako atakufuata. Walmakhmasatu fi lugha asluha adh-dhumur, makhmasa katika lugha asli yake ni adh-dhumuru, adh-dhumur. Utliqat ala al-ju'i ash-shadidi alladhi yurithu khamsa al-batni ay dhumurahu. Hii imeitwa njaa kubwa, njaa kali ambayo inasababisha utupu wa tumbo, ay dhumurahu, tumbo kuwa tupu. Hiyo ndio al-makhmasa. Makhmasa katika lugha asluha adh-dhumur, kuwa tumbo liko tupu. Utliqat ala al-ju'i ash-shadid, hiyo imeitwa njaa ile kali ambayo inasababisha kuwa tumbo liko tupu. Fa fi lisani al-arab al-makhmasa al-majaa, katika lisani al-arab al-makhmasa al-majaa, wa hiya masdarun mithlu al-maghlaba wal-ma'taba, وقد خمصه الجوع خمصا ومخمصة. Njaa imempata khamsan wa makhmasa, masdar. Wal khamsa aljaw'a, alkhamsa ni aljaw'a. Wa minhu alhadithu katayri taghdu khimasan wa taruhu bitana. Imekuja hadithi law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Yani wanatoka asubuhi ndege hali ya kuwa matumbo matupu, na jioni wanarudi hali ya kuwa matumbo yamejaa. Ay taghdu bukratan wa hiya ji'un, ndege wanatoka asubuhi na hali wao wana njaa. Wataruhu inshaan wa hiya mumtali'atul ajwafi, na wanakwenda jioni wakirudi na huku matumbo yao yamejaa. Idhan almakhmasa kadhalika aljuu. Walkhamsan walkhumsan aljai'u dhamiru albatni, ni yule mwenye njaa ambaye tumbo lake ni tupu, ndio anaitwa alkhamsan walkhumsan. Waluntha khamsanatun wa khumsanatun wa jam'uha khimas, jamu ya khamsan au khumsan jamii yake ni khimas. Intaha biikhtisar. Walmasghaba fi lugha, almasghaba fi lugha aljuu ma'a at-ta'ab, ni njaa pamoja na kuchoka. Jaa fi lisani al-arab ma nassuhu saghaba, saghiba ar-rajulu yasghabu, saghiba ar-rajulu yasghabu, wa saghaba yasghubu saghaban wa saghaban wa saghabatan wa sughuban wa masghaba jaa, amepata njaa. Wasaghbatu aljuu, assaghba ni aljuu. Waqila huwa aljuu ma'a at-ta'ab, ni njaa pamoja na taab, kuchoka.
Waqila la yakunu saghabu illa ma'a taab, saghab haiwi isipokuwa pamoja na kuchoka. Waqala al-Farra'u fi qawlihi ta'ala fi yawmin dhi masghaba ay majaa au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kutoa chakula katika siku yenye njaa. Wa asghaba ar-rajul fahuwa musghibun idha dakhala fil majaa. Asghaba ar-rajul fahuwa musghibun ismu al-fa'il idha dakhala fil majaa, akiingia katika wakati wa njaa. Hakadha tadaraja maani hadhihi al-alfadh al-mutaqariba. Fa ahwanuha al-ju'u, nyepesi yake ni njaa. Wa ashaddu minhu al-khamsu wal-makhmasa, na ile kubwa katika hiyo njaa inaitwa al-khamsu na al-makhmasa. Amma al-masghaba fahiya ashaddu anwa'i al-ju', al-masghaba ndiyo sampuli kubwa ya njaa. Wama yusahibu dhalika, na yanayosuhubiana na njaa hiyo, min dha'fin, udhaifu, wa i'ya'in wa ta'bin, na kuchoka, hiyo ni almasghaba. Waqad ra'a alquran hadhihi almalamih almutamayyiza lilkalimati athalath. Qur'ani tukufu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yamechunga na kuangalia sampuli zote hizi za matamshi matatu, aljuu, walmakhmasa walmasghaba, zote zimekuja katika Quran. Falafdhu aljui warada fi alqur'ani alkarim 5 marrat, tamko hili la juu limekuja katika Qur'ani tukufu mara 5, fil ayati talia, katika aya zifuatazo. Aya ya kwanza, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin, tutakuonjeni kwa kidogo tu katika hofu, waljui, na njaa, na upungufu wa mali na watu na matunda, na wape habari za furaha wenye kusubiri. Aya pili, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa alju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Allah amepigia mfano mji uliokuwa na amani, umetulizana, riziki zinaujia mji huo nyingi kwa wingi, riziki zinakuja kwa wingi, min kulli makan, kutoka kila mahali riziki zinakuja zinafikia mji huo. Fakafarat bi an'amillah, ukakufuru neema za Allah, watu wa mji ule wakakufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah subhanahu wa ta'ala akauonjesha mji huo vazi la njaa na uoga, bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya ya kukufuru neema za Allah watu wa mji huo. Aya tatu, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, aya pili inayotaja njaa. Aya nne, laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wala yughni min ju'. Aya tano inataja ju', alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. فجاءت كلمة الجوع للتعبير عن أي شيء من الإحساس بالجوع. Limekuja kalima la njaa juu kwa kuelezea kitu katika ihsas ya juu, ile hisia za njaa, walau kana yasiran, hata kama ni kitu kidogo, mtu akihisi njaa inaitwa aljuu. Walidha abara biqaulihi ta'ala bishay'in min alkhawfi waljuu, kwa kitu kidogo katika uoga na njaa, ay biqalilin min kulli wahidin min hadhihi albalaya, kwa uchache wa kila moja katika balaa hili la uoga na njaa. Kwa hiyo aljuu inakuwa ni hata njaa ndogo inaitwa aljuu. Kadhalika waradat fi nafi aljui waluri fi aljanna fi surati Taha, vile vile imekuja katika kukanusha njaa na utupu katika kule peponi katika suratu Taha. Qala ta'ala inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, hakika wewe huko peponi hutapata njaa wala hutakuwa tupu na hutapata kiu huko peponi.
Limekuja pia kalima hilo fi nafi aljui wal-uri fi aljanna. Qala al-ulama wa maana hadha anna aljua shay'un yasir, maana hii ni kwamba njaa ni kitu kidogo. Walmuradu bayanu saadati ahli aljanna wa nafyi ashaqawati anhum mutlaqan, muradi ni kuweka wazi furaha na wema wa watu wa peponi na kukanusha uovu kwa watu wa peponi kwa hali zote. Wa idhafatu ma sabaqa, kwa kutegemezea hayo yaliyotangulia, waradatil kalimatu aidan fi nafyi shibai an ahli an-nar, limekuja kalima la juu katika kuondosha kushiba kwa watu wa motoni, fi ayati al-ghashiya, katika aya ile ya suratul Ghashiya, qala ta'ala laysa lahum ta'amun illa min dhari', hawana wao chakula isipokuwa dhari', miti ile ya miba, la yusmin wala yughni min ju', miti hiyo ya miba haiwandishi wala haitoshelezi njaa. Fama yakuluna min shajari zaqum wa nabti dhari' iyadhan billah la yughni anhum min alju'i shay'a, hayo watakayokula watu wa motoni katika miti hiyo ya zakum na mimea hiyo ya miti yenye miba, iyadhan billahi ta'ala, haitawatosheleza njaa kitu chochote, liannahu la yasuddu hajatahum, kwa sababu miti hiyo haiwezi ikazuia haja yao ya njaa. Nasalullah salama wal afia. Wa amma al-makhmasa, tamko makhmasa ambalo pia lina maana ya njaa, faqad waradat fil Qur'ani al-Karim marratayn, hili limekuja katika Qur'ani tukufu mara mbili. Al-ayatul ula, aya kwanza, qauluhu ta'ala faman idturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Faman idturra, mwenye kushikika, fi makhmasatin, katika njaa. Faman idturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim, mwenye kushikika katika njaa hali ya kuwa si mwenye kupondokea kwenye madhambi. Faman idturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmin, mwenye kushikika kwa njaa, ghaira mutajanifin liithmin, hali ya kuwa si mwenye kupondokea madhambi. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa huruma. Pili, aya ya pili iliyotaja lafdhi hilo la makhmasa, qawluhu ta'ala ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah. Hiyo makhmasa hilo ni kwa sababu wao haiwapati kiu wala tabu wala njaa, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Wala yatauna mawti'an yaghidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Abbara bil makhmasa, hapo Allah ametamka hiyo makhmasa fi mawtini al-ju'i shadid, katika mahali pa njaa ile kubwa, alladhi yurithu dhumura albatni, njaa hiyo kubwa ambayo inasababisha utupu wa tumbo, kwamba tumbo ni tupu. Wadhalika fi hali lidhtirari shadid, na hii ni katika hali ya dharura ile ngumu. Waqad kanat biladu alarabi qalilat alaqwat, ilikuwa huko nyuma miji ya Waarabu chakula ni kidogo. Muarradhatan lilmakhmasa inda inhibasi alamtar, yenye kusababisha njaa wakati mvua ikizuilikana, ikiwa hakuna mvua, au fi shiddati kalabi shita, au katika ukali ule wa matatizo ya shita.
Janga lile wakati ule wa baridi. Falam yakun indahum min sunufi al-at'ima, hawakuwa na sampuli za vyakula, ma ya'tadhuna bibadhihi an ba'd, ambavyo watafanya badali baadhi yake kwa baadhi nyingine, kama tafahat bihi aqwalu shu'araihim, kama ilivyokithiri kwa hilo maneno ya washairi wao. Lidha kanat almakhmasatu huna awfa bilmuradi wa adaqu min aljui walmajaa. Kwa hiyo neno makhmasa hapa linatekeleza zaidi muradi wa adaqu, na ni adaq kuliko tamko la juu na majaa. Walmawdhi'u athani lilmakhmasa, mahali papiti pa neno hilo makhmasa, jaa fi siyaqi aljihad, limekuja katika mpango wa jihadi fi sabilillah. Fakana allaiqu bihi ma dalla ala shidda la mujarrad aljui alladhi yusibu alinsana fi shiddati wa ghairiha, ikawa inayofanana nayo ni ile inayofahamisha hiyo shida, yani njaa kubwa, si mujarrad wa njaa ambayo inampata mtu fi shidda wa ghairiha, katika shida na isiyokuwa shida. Wa amma almasghaba, wa amma almasghaba fawaradat fi alqur'ani alkarimi marratan wahida, neno masghaba limekuja katika Qur'ani tukufu mara moja tu. Wadhalika fi qawli llahi azza wa jalla au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, au kumlisha katika siku yenye njaa, kumlisha yatima mwenye undugu au maskini huyo ambaye ni mwenye ukiwa. Qala Ibn Kathir rahimahullah wa qawluhu au it'amun fi yawmin dhi masghaba, qala Ibn Abbas dhi majaa, kumpa chakula yatima katika siku yenye njaa. Wakadha qala Ikrima wa Mujahid wa Dhahhak wa Qatada wa ghairu wahid, wasaghabu huwa aljuu, hiyo saghab masghaba ni njaa. Qala Ibn Abbas dha matraba huwa almatruhu fi at-tariq, au kumpa maskini aliyetupwa katika njia. Qala Ibn Abbas dha matraba, maana dha matraba au miskinan dha matraba huwa almatruhu fi at-tariqi alladhi la baita lahu, ni maskini aliyetupwa katika njia ambaye hana nyumba, wala shay'a yaqihi min at-turab, wala hana kitu ambacho kitamkinga na mchanga. Ni huyo maskini mwenye ukiwa. As-sadaqatu fi waqti al-jadbi wal-majaa afdalu min at-tatawwu'i bil-umra, sadaka katika wakati wa ukame na njaa, sadaka ni bora, kutoa sadaka ni bora kuliko kwenda umra ya sunna. As-sadaqatu fi waqti al-jadbi wal-majaa afdalu min at-tatawwu'i bil-umra, kutoa sadaka katika wakati wa ukame na njaa, kutoa sadaka ni bora kuliko kwenda kufanya umra ya sunna. Qala Sheikh al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahullah ta'ala fi al-Muntaqa min al-Fatawa al-mujallad ath-thani safha 333. Naam, as-sadaqatu fi waqti al-haja wa shiddati al-majaa afdalu min umrati at-tatawwu. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah anasema sadaka katika wakati wa uhitaji na wakati wa shida ya njaa, sadaka, kutoa sadaka ni bora zaidi kuliko kufanya umra ya sunna. Lianna naf'a al-umrati qasirun ala sahibiha, kwa sababu manufaa ya umra yanafupika kwa yule mwenye kufanya umra tu, thawabu anapata yeye peke yake. Wasadaqatu ala almahawiji waljiyai yataadda naf'uha, lakini sadaka kuwapa wale wahitaji na wenye njaa, sadaka ile manufaa yake yanapetuka kwa watu wengi, yanakwenda kwa watu wengi. Wama kana naf'uhu mutaaddiyan afdala mimma kana naf'uhu qasira, na jambo ambalo manufaa yake yanaenea yanapetuka kwenda kwa wengine ni bora zaidi kuliko jambo ambalo manufaa yake ni mafupi yanamhusu yule mmoja peke yake. Wa hadha amun fi fuqara'i almuslimin fi kulli makan, jambo hili linaenea mafukara wa Waislamu kila mahali. Walakinna alfuqaraa alladhina fil baladi Ahaqu min alladhina fil kharij, lakini mafakiri walio katika mji wa yule mwenye kutoa sadaka, mafakiri hao wana haki zaidi kupewa sadaka hizo kuliko mafakiri wale ambao wako nje ya mji ule. Yule anayetoa sadaka, mafakiri walio katika mji wake wale wana haki zaidi kupewa kuliko sadaka ile kuipeleka mji mwingine. Wallahu alam. Aljuu bala'un qatilun wa mumit, Njaa ni balaa, ni janga lenye kuua. Njaa ni balaa na ni janga lenye kuua. Maashira almuslimin, yaqulu Sheikh Aljazairi hafidhahullah, maashira almuslimin, inna almauta ju'an huwa ashaddu anwa'i almaut, kufa njaa ni sampuli kubwa sana ya kufa. Lianna aljai'a yafqidu alhayata bibut'in shadid, sababu yule mwenye njaa anakosa uhai kwa upole sana. Wa kulla yaumin yamurru alayhi yazdadu alamuhu, kila siku inompitia yale machungu yake huzidi. Watahinu quwwatuhu, na nguvu zake hudhoofika. Wayashtaddu waj'uhu, na maumivu yake huzidi. Wayahzulu jasaduhu, mwili wake hukonda. Hatta tudhhira almajaatu al'idhama tahta jildihi, mpaka ile njaa inadhihirisha mifupa iliyo katika ngozi yake. Ile njaa inadhihirisha mifupa iliyo katika ngozi yake kwa sababu ya kukonda kwa njaa. Wayafqidu maa alhayah hatta takhruja ruhuhu, hatimaye hukosa maji ya uhai mpaka roho yake hutoka. Walianna anina aljai'i a'dhamu wa ashaddu min anini aljarihi walmutaallimi walmarid, na kwa sababu maumivu, ile sauti ya maumivu ya mwenye njaa ni kubwa kuliko sauti ya maumivu ya mtu aliyejeruhiwa au mwenye machungu au mwenye maradhi. Mgonjwa anavyotoa sauti ile ya kujiuguza, sauti ile kwa mwenye njaa, sauti ile inakuwa kubwa zaidi. Liannahu aninun dhaifun jidda, sababu ni sauti dhaifu sana ya yule mwenye njaa, hawezi hata kujiuguza na kutoa sauti ya machungu yale ya njaa. La yadullu ala ma fil jai'i min shiddati alami innahu aninun yakhruju min jawfin khawin wa muhtariq. Hiyo haifahamishi yaliyo kwa yule mwenye njaa kwa machungu makubwa, isipokuwa ni anin, ni sauti ya maumivu inayotoka ndani ndani ambayo ni tupu, haina chochote ndani yake, wa muhtarik, na mwenye kuteketea, wa farighin, na tupu, tumbo lake liko tupu, mimma yuratibuhu wa yulayiduhu. Kwa hiyo sauti ya kujiuguza kwa mwenye njaa, sauti yake inakuwa iko chini sana kuliko mgonjwa na kuliko yote aliyepata jeraha. Walastu a'du alhaqa wala sawaba insha Allah, asema Sheikh, sikuwa mimi napetuka haki wala usawa insha Allah. Idha qultu, ninaposema innal jua bala'un qatilun wa mumit, njaa ni janga linaloua. Wa hadha al-amru wadihun walaysa bihajatin likathirin min ash-shuruhi al-ilmiyya au at-tibbiyya, jambo hili liko wazi, halina haja ya sherehe nyingi ya kusherehesha sana, sherehe za kielimu au za kiudaktari. Wa min almuftarad anna al-atibaa ya'lamuna tamaman wa akthara min ghairihim, ni jambo linalojulikana kwamba madaktari wanajua sawa sawa jambo hilo na wanalijua sana kuliko wengine. Awaqibahu alwakhima, mwisho wake mbaya, allati tashhadu alaiha suwaru almu'lima, ambapo unashuhudia mwisho huo sura zenye kutia uchungu. Wa maqati'u alvideo almuhzina alqadima min shatta biladi dunya, na zile klipu zile za video zinazohuzunisha zinazofika kutoka katika miji mbalimbali ya duniani, zinaonesha machungu hayo ya hao watu wenye janga la njaa.
Wadalilu ala anna almauta biljui ashaddu anwa'i almaut, dalili ya kwamba kifo kwa njaa ni sampuli mbaya sana ya kifo. Qaulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna nabiyan kana fi man kana qablakum a'jabathu ummatuhu, mtume fulani alikuwepo katika wale waliokuwa kabla yenu akapendezewa na ummati wake. Faqala lan yaruma haulai shay'un, akasema nabii huyo kwamba hawa halitawapata jambo lolote, hawa ummati wangu halitawapata jambo lolote. Fauha Allahu ilayhi, Allah akamletea wahi, an khayyiruhum baina ihda thalath, kwamba wape khiari, wakhiarishe ummati wako baina ya moja ya mambo matatu. Imma an usallitu alayhim aduwan min ghairihim fayastabihahum, ima ni wasaliti adui kutokana na wasiokuwa wao, fayastabihahum, awahalalishe, yani awamalize, au aljuu, au njaa, au almaut, au kifo. Wakhiarishe baina ya mambo hayo matatu. Faqalu, wakasema, amma alqatlu au aljuu, ama kuuawa au njaa, fala taqata lana bihi, hatuna uwezo nayo hayo. Walakin almaut, lakini kifo, famata fi thalathin sab'una alfan, wakafa kwa muda siku tatu watu 70,000. Kwa hiyo mahalu shahid ni kwamba njaa ni kifo kibaya sana. Kwa wakasema la taqata lana bihi, hatuna uwezo wa kuuawa, pia njaa hatuna uwezo nalo, walakini almaut, lakini mauti tu. Alhadith rawahu Ahmad wa sahahu Ibn Hibban والمحدث مقبل الوادعي في الصحيح المسند. ومن لم يذق بلاء الجوع القاتل فليسأل إخواننا في سوريا واليمن وغيرهما، ambaye hajaonja janga la njaa lenye kuua na waulize ndugu zetu kule Syria, pia Yaman na nchi nyingine. Fa inna haulai qad dhaqul jua biatammi maani, kwani hao walionja njaa kwa ukamilifu wa maana yake. Wa arafu aljua alladhi yatahawwalu ila alamin mubriha wa adhabin la yutaq, na wanaijua ile njaa ambayo inageuka kwenda kwenye machungu yanaumiza na adhabu isiyowezwa. Waarafu aljua alladhi yuhawwilu alinsana alqawiyya ila idham, na wanaijua ile njaa ambayo inambadilisha mtu mwenye nguvu inampeleka kwenye mifupa mitupu. Thumma yantahi bilmaut, kisha anamalizikia kufa mtu huyo. Fatakhruju ruhu linsan, roho ya mtu inatoka. Wa amamahu mraatuhu wa auladuhu, mbele yake kuna mke wake na watoto wake. Yataqaddamunahu au yalhaqunahu fi mithli hadhihi almitati alfadhi'a, wanamwangalia katika mfano wa kifo hiki kibaya. Naam, hadha huwa aljuu alladhi yumazziqu al-am'aa wa yahriqu al-ahsha. Hii ndiyo njaa ambayo ina chana chana matumbo na kuteketeza pia matumbo. Aljuu alladhi yaj'alu almar'a hina yamshi fi ash-shari' au az-ziqaq la yanzuru ila ma hawlahu au amamahu, njaa ambayo inamfanya mtu anapotembea barabarani au katika vichochoro haangalii karibu yake, haangalii vitu vya karibu yake wala haangalii mbele yake. Wa innama yanzuru ila al-ardi wahdaha, isipokuwa anaangalia chini peke yake. Allahu yajidu qit'ata khubzin, anaangalia chini pengine atapata kipande cha mkate au habba fakiha au habba ya fakiha, tunda, kipande cha tunda, au bakaya idhami dajadin, au atapata mabaki ya mifupa ya kuku. Hadha huwa aljuu alladhi yaj'alu min dhahayahu la yamutuna illa ba'da alamin badaniya wa nafsiyatin shadidatin wa tawila. Hii ndiyo njaa ambayo inawafanya hao waliokufa hawafi isipokuwa baada ya machungu makali ya miili yao na nafsi zao na marefu. Fayahzuluna, wanakuwa madhaifu. Wayadhuuna awalan min qillati alghidhai thumma bifaqdihi, wanakonda mwanzo, wanakonda kwanza kwa uchache wa chakula, Kisha wanakosa kabisa chakula. Hatta idha ma wahat wa dha'ufat quwahum alhayawiya, mpaka zitakapokuwa dhaifu zile nguvu zao za uhai. Wa dha'ufa tamasuku adalati abdanihim, ikadhoofika ile kushikana kwa zile nyama na vya viungo vyao vya miili yao, adalati zile zikidhoofika kushikana. Dabba fiha alwaramu, huenea sasa pale kuvimba. Kama yadubu fi juthathil mauta, kama unaenea uvimbe huo katika ile mizoga ya waliokufa. Wa minhum man yusabu qabla dhalika bilkalab au ma yushbihuhu, huenda katika wao kuna wanaopata janga lile la maradhi yale ya kalab au yanayofanana na hayo. Wa minhum man ya'tarihim aljununu, na kuna katika wao ambao huwazukia wazimu, waliyadhu billahi ta'ala. Wala faidata al'an fi al-itnabi fi wasfi hadha al'adhab al'alim alladhi faqa bikathirin balaan wa wabaa corona. Asema hakuna faida sasa hivi ya kuelezea sana sifa za adhabu hii yenye kutia uchungu, adhabu hii ya njaa ambayo imeshinda sana janga hili la virusi vya corona. Naam, ayuha almuslimun, hadha huwa aljuu alladhi kataba anhu aludaba washuara. Hii ndiyo njaa ambayo wameandika maudaba, wale maulama wa adab na mashairi na washairi. Wataallafat aljumuiyat walmunazzamat litalafihi au litakhfifi wat'atihi, ziliungana jumuiya na mashirika kwa ajili ya kukhafifisha machungu ya njaa hiyo. Hadha huwa aljuu alladhi nahadha birijali almurua, hii ndiyo njaa ambayo iliwaharikisha wale watu wa murua. Wa man baqiya fihim dharratun min alinsaniya, na waliobakia katika wao kitu katika utu. Liinqadhi dhahaya, kwa ajili ya kuwaokoa maiti wenye janga hilo la njaa. Wama aktharahum fi hadhihi alazmani alijaf min makhalibihi, na ni wengi sana hao wenye janga la njaa katika zama hizi. Waqad imtaddat tilka almakhalibu alhadda ila julli tabaqati ash-shu'ub almuttahida walmahruma. Kwa janga la njaa ni janga baya zaidi na la hatari zaidi kuliko janga hili la virusi vya korona. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na majanga yote, aidha ni janga hilo la njaa au janga hili la virusi vya korona na majanga mengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe nayo na atuondoshee janga hili la korona katika mwezi huu wa Ramadhani. Turudi misikitini tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.